Fanyika yeye ndiyo mpishi bora, akaandaa chakula bora, akamletea mtumishi wake akala. Na mtumishi alipokula tayari, Biblia inasema ya kwamba kisima cha maji kikakauka. Baada ya maji kukauka, akamwambia nisikilize, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili, na hakuna neno gumu la kunishinda. Kama maji yamekauka yasikupe shida, nenda Sarepta, kuna mtu nimemwandaa, huyo mtu atakutunza, huyo mtu atakulisha, nenda ukakae kwake. Nisikilize, iende kawa Eliya wakati anaenda Sarepta alifikiri anakwenda kwa bonge la tajiri ambaye anakula vizuri. Iende kawa wakati Eliya anakwenda Sarepta alifikiri atakuta ni tajiri mwenye hoteli nzuri au mwenye gesti nzuri. Po Mungu alivyo, akampeleka kwa mama mjane. Huyu mama hana chochote, ni masikini, lakini ana kilio cha mumewe na njaa imekuwa kubwa, hawana namna ya kufanya. Oh, Eliya akafika malangoni, akamkuta mwanamke mjane asiye na chochote, anaokota kuni. Tena Biblia inasema anaokota kuni mbili. Haleluya, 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 haleluya! Hivi nyie watu wa Kilimanjaro, hivi nani kwake ana chakula cha kupika na kuni mbili? Tunapozungumza habari ya kumtumikia Yesu kwenye matoleo, wako watu wanaona kama tunawaonea. Huyu mwanamke alikuwa na uwezo mdogo kuliko, alikuwa masikini wa kutupwa. Kwanza ni masikini, cha pili ni mjane, halafu hana chochote. Mungu akamwambia, sikiliza, unavyoona wewe Eliya sivyo kama mimi ninavyoona. Sitamani uende kwa tajiri aje ajivune, wala hata kutukuza, hata kuona Mungu niliyekutuma. Nenda kwa mwanamke mjane yule ambaye ni masikini. Nisikilize, mwanamke akanena vyema, aishivyo Mungu wako, sina chakula. Maana yake mimi sio muongo, sina chakula. Hapa nilipo nina konzi ya unga. Anapozungumza konzi ya unga, ni viunga ambavyo vinatosha kwenye kitanga cha mkono. Haleluya! Sasa niambie, unga unayetosha kwenye kiganja chako cha mkono unapika upate nini? Sio kilo, sio robo, kwenye kitanga cha mkono. Eliya akamwambia, nisikilize, nimekuja mimi kama mtumishi wa Bwana. Sikia, akamwambia naomba maji kidogo kwenye chombo ninywe. Mwanamke akaondoka kwa haraka. Swala la maji halikuwa shida, halikuwa tatizo. Aliposikia habari ya maji, mwanamke akachomoka akalete maji. Ghafla hajafika kwenye maji, anambia nisikilize, naomba mkate. Sasa hey, swala la mkate aisee ni gumu. Kwa habari ya maji haina shida, ila mkate hakuna. Eliya akamwambia nisikie, lete. Akasema aisee, aishivyo Mungu wako, sina chochote, konzi ya unga tu ndio viunga vilivyobaki. Akasema nisikilize, kapikie mimi kwanza. Oh, natamani nikwambie, pikia Mungu kwanza, pikia Mungu kwanza, mpe Mungu kwanza. Nataka nikwambie, ukimpa Mungu kwanza, maisha yaliyoharibika, maisha ambayo yanaonekana hayaeleweki, ukimpa Mungu kwanza, yeye anatenda. Ukimpa Mungu kwanza, yeye anafanya. Nisikilize, tulipokubali kumpa Mungu kwanza, tunakuta mambo mengine yanakaa vizuri. Haleluya! Nisikilize, juzi niliwashuhudia watu wa Gairo. Mimi ni mwalimu wa kwaya, nilikwenda mahali kufundisha kwaya, nauli kutoka nyumbani mpaka hapo mafuta.